Will you marry me?
Yes.
Yes. Hug me. She said yes.
Yes.
Yes. You are going to Tanzania, okay?
Okay, tomorrow.
Not tomorrow, the day after tomorrow.
Okay.
I'll take you to Tanzania.
Okay.
You are going to see my family.
Okay.
Okay?
You have to meet my family first.
Of course, I'll meet your family. Hug me. You're so beautiful.
Have a nice day.
On est à 5500 € par personne.
Thank you.
Mount Kilimanjaro is located A, Tanzania, B, Rwanda, C, France. Choose one. Mount Kilimanjaro is located A, Tanzania, B, France, C, Rwanda. Which one? No, Tanzania. It's located in Tanzania, and I told you, TTTB, Tanzania Tourism Board. I'll give you the second chance. The second chance. Simple. Mikumi National Park is available in A, Tanzania, B, France, C, Rwanda. Wow, I like it. You win. Take this. Make sure you call me, you send me the email through that, then I'll make the arrangement for you to travel to Tanzania. So you can tell me, you can decide, you want to come with your family or you want to come alone? Yeah, of course, but I only, yes. And this is a gift because you win it.
Thank you.
Okay? Don't forget to email me. Don't forget. And you? Your name is? Are you friend with him? You're good friend. From good friend. What? Good friend. Really? Nice to meet you. Make sure you check, you send me the email, okay? Wewe ni kijana, wewe ni kijana. Unazijua juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita? Unazijua juhudi zinazofanywa na serikali katika kuhakikisha kijana anapata maendeleo? Unazijua? Unazijua? Sasa nataka nikwambie tu jitihada za serikali zinazofanya kwa vijana, moja ya jitihada zinazofanywa na serikali ni kuunda mfuko wa maendeleo ya vijana. Mfuko wa maendeleo ya vijana. Sasa mfuko wa maendeleo ya vijana 2023 2024, 2023 2024 imetenga shilingi bilioni 1 milioni 274 laki 471 na 500 kwa vijana, na hadi sasa hivi wanufaika 392 wamenufaika. Miradi zaidi ya 59 imeshapata uwekezaji, imeshapata pesa, imeshapata mikopo, vijana wanafanya mambo yao. Sasa wewe kama ni kijana ukiona hujui, jitathmini, jitathmini, endelea kukumbatia ukurasa wangu nikupe siri zaidi ili uweze kuijua hizi pesa zinatokaje. Wewe kama kijana unakujaje kuzipata hizi pesa? Kwa sababu wenzio tayari zaidi ya 392 wameshanufaika na huu mfuko. Wewe unangoja nini? Endelea kukumbatia ukurasa wangu DC Mwijaku, nikupe habari njema nikiwa hapa hapa Europe, bara la Ulaya, Europe. Nimepoa, nimepoa, nimepoa. Hey, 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 hey. Nimepoa nikiwa Europe. Hala. Nawakumbusha tu hata Ulaya wachomaji mahindi wapo. Njoo. Hapa ni Ulaya na hapa nimekutana na mchoma mahindi. Haya ni mahindi. Anachoma mahindi, yuko hapa mchomaji mahindi na anauza moja moja. Nimeogopa kumrekodi kwa sababu sheria, vigezo na masharti kuzingatiwa nchi za watu hizi. Kwa huyu anachoma mahindi. Jiko lake, njoo onyeshe karibu hapa. Onyeshe jiko hili. Jiko hili unaliona eh? Hili ni jiko na haya ni mahindi. Kwa hata huku watu wanachoma mahindi, watu wananunua mahindi. Come my friend, come. Come, come, come. Come, come, come. I want to buy it. I want to buy it. You don't want me to buy? I want to buy it. Umeona? Mzee kama huyu hapa kwetu kule wastaafu wanakaa wanapumzika. Hapa mzee kama huyu anachoma mahindi. Ndio biashara yake. I like your business. Merci, merci, merci. I'll buy it.
No problem.
No problem. Muona mzee huyu amestaafu lakini ameamua kuchoma mahindi, amekaa hapa ana enjoy. You enjoy.
Thank you.
Yeah, thank you. Bwana, hii ni Paris. Wachoma mahindi wapo. Kama ulikuwa hujui, usichague kazi. Vijana msije Ulaya mkahisi Ulaya kuna kazi zimenyoka. Huyu anaishi Ulaya na anachoma mahindi. Sasa we Anza kuharibu nchini kwako huko Tanzania, useme nitaenda Ulaya. Ulaya kuna wachoma mahindi kama Bongo. Kwa hiyo zingatia, fuata utaratibu, angalia serikali inakwambia ufanyeje kijana. Pata maelekezo, kaa kwenye nchi yako, tulia, fanikiwa. Mimi niko Ulaya na kuna wachoma mahindi. Thank you very much. Hey. Hey, how are you? Eh? Hey. Mwanamke kakataa yule.